Basi ujumbe wako wa leo utaandika nguvu ya kiroho. Ujumbe wa leo utaandika nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho. Haleluya. Tunaposema nguvu ya kiroho ni ile hali ambayo, sasa nitaomba hii mic niongezee sauti kwa sababu ina shoti. Amen. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe unasema nguvu ya kiroho. Maisha tulionayo ni maisha ya kawaida. Haya maisha unayoyaona, unayoishi wewe, ni maisha ambayo hayana uwezo wa aina yoyote. Hayana nguvu ya aina yoyote. Haya maisha tunayoishi. Isipokuwa kuna maisha mengine ambayo hayo yanatusaidia sisi kuyafanya maisha haya ya kawaida kuwa yanakuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Kuna maisha mengine au kuna nguvu nyingine ambayo inatusaidia sisi kupitia maisha yetu haya ya kawaida ambayo hayana nguvu ya aina yoyote, yenyewe inajisimamia kuiongezea nguvu ama kutuongezea nguvu haya maisha tunayoishi ya kawaida. Hiyo inaitwa ni nguvu ya kiroho. Sasa ninaposema haya maisha tunayoishi ni ya kawaida, hatuna nguvu za kiroho ndani yetu, na ndio maana maisha yetu yamekuwa ni ya kawaida. Hata tunayoyafanya ni mambo ya kawaida, na maisha ya kawaida ni yale mambo ya mwilini. Kwetu tunayaona yana faida sana, lakini katika ulimwengu wa roho hayana faida. Kwa hiyo tunafanya mambo ambayo tunafaidisha mwili, ila roho ambayo ndio yenye nguvu na ndio maisha halisi ya mwanadamu hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia mfano, umefungua biashara. Kati ya wateja wanaokuja au zile pesa unazopokea, kipi kinachoongeza mtaji? Kati ya wateja waliokuja siku nzima na ile pesa uliyopokea, kipi kinachoongeza mtaji? Je, ni mteja au pesa uliyopokea? Mteja anaweza akaja mmoja, lakini akatoa pesa kulingana na wateja wangapi? 10. Ukajikuta kumbe kuna maisha ndani ya nguvu nyingine. Ndani ya nguvu nyingine. Ndio maisha yetu tunayoishi leo. Tunahesabu mambo ya mwilini, kumbe kuna jambo moja la rohoni ambalo lenyewe kama tutalipokea litatusaidia sisi kuyaona mambo ya mwilini hayana faida. Kuyaona mambo ya mwilini sio kitu, ila ni jambo la rohoni ambaye huyu ni Roho Mtakatifu. Ukimpokea Roho Mtakatifu umepokea zaidi ya marafiki milioni ama mabilioni. Yeye ni mmoja tu anajitosheleza kuenea kwenye maisha yako. Yeye ni mmoja tu anajitosheleza kuenea kwenye afya yako. Yeye ni mmoja tu anajitosheleza kukupa uhai na uzima. Yamkini unaweza ukawa ni mgonjwa ukapelekwa hospitali, lakini ukashangaa wanaokutibu sio dokta mmoja. Watakuja madaktari wengi sana kuangalia afya yako. Atakupima huyu, atakupima huyu, na huyu akimaliza kukupima atakwambia nenda kwa dokta fulani pale, uende pale ukasaini, ukitoka pale utaambiwa nenda pale. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, yeye hawezi kukwambia nenda huku wala huku, ni yeye anajitosheleza. Anajitosheleza. Akija hakushauri nenda kwa daktari huyu, yeye ndio tabibu wetu wa kweli. Amen. Sasa maisha ya kiroho au nguvu ya kiroho ni nguvu gani ya kiroho ambayo wewe uko nayo? Kuna wengine wana nguvu za kiroho za giza.
Wengine wana nguvu za kiroho za huyu Mungu. Hawa watu hawatofautiani. Mwenye nguvu za kiroho za Mungu na mwenye nguvu za kiroho za giza, huduma zao hazitofautiani. Na wao wana madhabahu. Wenye nguvu za kiroho za giza wana madhabahu, na wenye nguvu za kiroho za Mungu na wao wana nini? Wana madhabahu. Huduma zao hazitofautiani kwa njia ya kiroho. Kwa hiyo kwenye maisha yako kama huna nguvu za kiroho, maana yake kuna nguvu inayokuendesha ya kiroho ambayo ni ya giza, ukiachana na nguvu ya kiroho ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa tukajifunze huyu Roho ninayemzungumzia hapa, yeye ni nani ambaye tunatakiwa tuwe naye, na ana kazi gani, na anatusaidia nini, na anatuamuru nini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu imetakiwa sana umtake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nitakuonyesha nguvu za kiroho za giza. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwanza ulijue hilo. Roho Mtakatifu ni Mungu, kwanza ulijue hilo. Yohana ile sura ya 4 na mstari ule wa 24. Aliyefika nisomee. Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 24. Roho Mtakatifu, kaa ukijua kwamba yeye ni yule yule wa milele ambaye ni Mungu anayeishi ndani yetu. Aliyefika anisomee Yohana 4 na mstari wake wa 24.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24.
Ndiyo.
Neno la Mungu inasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo
Ndiyo. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na kweli.
Kwa hiyo tunajua kumbe huyu roho tunayemuita Roho Mtakatifu, tuabudu katika roho, tuenende katika roho, kumbe ni huyu Mungu ambaye anaishi ndani yetu. Kwa hiyo hata kwenye ibada tunazoabudu imetupasa tumwabudu yeye katika roho, sio mwili. Yaani hakusema kwamba katika mwili imewapasa kumwabudu katika mwili na kweli. Hapana, huyu Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwenye neno kweli haichangamani na mambo ya giza, yanatakiwa yaambatane na roho kwa roho kwa roho. Amen. Roho kwa roho kwa roho, mwili hauambatani tena. Hii inaitwa nguvu ya ndani inayosukuma mwili kufanya kazi. Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu kwetu, yeye anayeishi ndani yetu. Na ndio maana Mungu anasema hivi, akugusaye wewe aigusa mboni ya jicho langu, kwa maana haujui yuko mahali gani. Akawaambia nyakati za mwisho watasema Yesu anapatikana jangwani, wala msiende, kwa kuwa mimi niko mlangoni kwako, niko nyumbani kwako, niko ndani yako. Huyu Roho anatuambia leo hii ukisikia Mungu anapatikana Dodoma, Mungu anapatikana mahali fulani, mchunguze huyo Mungu wa huko. Ni Mungu aina gani asiyekaa ndani mwa watu? Na kati amesema Mungu ni roho, kwa hiyo wanaomwabudu imewapasa maabudu katika roho na kweli. Hapo mwanzo tulikuwa na maisha ya kawaida. Ndani yetu kulikuwa hakuna ile nguvu ya kiroho inayotuongoza. Hapo mwanzo. Wakati huo tulikuwa tunaishi tukiwa ni kama watu wa Mungu, ila ndani yetu hakuna ile nguvu ya kiroho. Ni wachache sana ambao Mungu aliwatumia kuwavuvia ule uwezo wake kidogo, manabii na mitume. Ni wachache sana ambao Mungu alikuwa anawafunulia ama kuwavuvia ule uwezo wake wa kiroho ndani yao. Ni wachache, sio wote. Lakini miaka hii tuna ile neema ya kumpokea Roho Mtakatifu kila mtu. Hello? Kila mtu anatakiwa awe na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio nabii, Sio mtume, sio kuhani, sio mchungaji, sio nani. Wote imetupasa tuipokee ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapo mwanzo kulikuwa na watu special ambao Mungu alikuwa anawatumia, anawavuvia ile nguvu ya Roho. Sasa nataka unielewe hapo mwanzo ninaposema kwamba hatukuwa na ile nguvu ya kiroho, kwa sababu Yesu alipokuwa pamoja na wanadamu alifanyika kuwa mwili ili kuyatimiza mapenzi ya mwili na kuondoa ile nguvu ya kimwili, kutuingizia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kama mwili, kwa sababu kama angekuja kiroho tusingemjua. Maana tuliona wakati wa Farao anaota ndoto, Mungu alisema na Farao kupitia ndoto, lakini Farao alikuwa haelewi mambo ya nini, ya rohoni. Kwa hiyo akaamua kutafuta nguvu nyingine za waganga, kwa sababu wale walikuwa na roho za mashetani, walikuwa na zile nguvu za giza zinawaendesha. Kwa hiyo akaona ni jambo la mizimu, yamkini amekosea maagano. Lakini tunaona Yusufu anaonekana kwamba alipewa uwezo wa nguvu za nini, za kiroho ndani yake. Anaitwa Yusufu, anamfunulia Farao ile ndoto. Farao anasema, tumpate wapi mtu kama huyu aliyejawa na roho wa nani? Yaani hata yeye anasema huyu mtu amejawa na roho wa Mungu, lakini sisi hatuna hiyo roho. Kwa hiyo wakati wanazungumza yale, tunaona kwamba watu wakasema, kwa kuwa hili jambo linaongozwa kiroho na ni Mungu, imetupasa tumpe yeye madaraka. Tukisema tulichukue sisi tuliendeshe kimizimu, hatutaweza, kwa sababu Mungu hapa amesema kwa njia ya roho yake. Hapo mwanzo tunaona kwamba tuliishi maisha ya kawaida ambapo Yesu akaja akauvaa mwili. Ukisoma kile kitabu cha Yohana kuanzia ule mstari wa kwanza, sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini nataka nikwambie kwamba fungua Yohana hiyo hiyo sura ile ya 7 mstari wa 39. Kwa nini mwanzo tulikuwa hatuna nguvu ya kiroho, na kwa nini mwanzo tulikuwa hatuna huyo Roho Mtakatifu ndani yetu? Bali tulishangaa tukimuona Yesu anakuja anaanza kutuonyesha ishara za kufungua watu, za kuponya watu kupitia njia za kugusa, kupitia neno. Anatamka neno, unabarikiwa, anakugusa, unafunguliwa, anatembea na wewe, mara unapata baraka. Lakini tunaona kwamba yale maisha tuliyokuwa tunaishi, Yesu alipokuwa yupo na wanafunzi wake, watu walikuwa hawana huo uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Walikuwa hawana huo uwezo. Aliyefika Yohana sura ya 7 mstari wa 39 anisomee pale.
Mungu inasema 7 mstari wa 39.
Ndio. Ndio.
Na neno hilo
Na neno hilo
alilisema katika habari ya Roho,
alilisema katika habari ya Roho,
ambaye wale wamwaminio
ambaye wale wanaomwamini sasa watampokea baadaye.
watampokea baadaye.
Sasa huyu Yesu anasema atakayemwamini, kwa maana jinsi hii Mungu aliumba ulimwengu, si ndio? Au aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, atakayemwamini kuna kitu kitapokelewa. Anasemaje hapo? Rudia tena.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja,
Roho alikuwa bado hajaja.
kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Kwa sababu Yesu alikuwepo, alikuwa pamoja nasi. Yaani Roho wakati huo Yesu yupo, alikuwa Roho bado hajaja.
40.
Ishia huo. Wakati Yesu yupo, ulikuwa ukimpokea Yesu Kristo, manake anakuweka kwenye orodha ya wale watu ambao watakaopokea ile nguvu ya kiroho ndani yao. Kwa hiyo kumpokea Yesu sio unampokea Yesu alafu basi tuanze maisha mengine, hapana. Unampokea Yesu halafu Yesu anakuweka kwenye orodha ambayo utaipokea nguvu nyingine, ambayo nguvu hiyo inaitwa ni nguvu ya kiroho. Yesu alikuwa pamoja na sisi kutuonyesha dhahiri kama tutaitumia miili yetu kuifanya kazi ya Mungu kwa njia ya kimwili, lakini tukiyatoa yale mapenzi ya rohoni ambayo Mungu ametuamuru, ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu. Maana amesema nimekuumba ili uniabudu. Sasa Yesu alipokuja alituonyesha ibada ya kumwabudu Mungu. Itumieni miili yenu kuifanya kazi ya nani? Ya Bwana. Itumieni miili yenu kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Yesu akadhihirika. Wakati huo Roho alikuwa bado hajaja. Sasa huyu Roho alikuwa nani?
Ni Mungu mwenyewe alikuwa bado hajaingia ndani yetu. Wakati Yesu alipokuja alikuwa anatembea na wanafunzi wake hivi, akisema toka pepo linatoka, lakini ndani yetu tulikuwa hatuna Yesu, ila tulikuwa tukikubali kutembea naye, maana yake tumempokea, tunatembea naye katika mwili. Ukisoma ile Yohana sura ya kwanza utasema hapo mwanzo palikuwa na nini? Palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Akatokea mtu mmoja jina lake Yohana, ametumwa na Mungu, akasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Manake wewe mwanadamu imekupasa uitengeneze njia ya Bwana ili aje akae ndani yako, ayanyoshe mapito yako ambayo Mungu alipanga kama uwe nani, ametaka umtengenezee njia ndani yako. Sema amina mahali ulipo. Yaani utaomba lakini utaona haujibiwi. Kumbe imekupasa kwanza uitengeneze njia ya Mungu apate kukaa. Amesema mwili ni hekalu la nani? Ni hekalu la Mungu. Sasa kama mwili wangu mimi ni hekalu la Mungu, ina maana kumbe Mungu ni kiumbe ambacho kinaweza kikaingia ndani yangu afu nikakibeba. Kwenye mwili wewe si mkubwa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mkubwa sana kwenye mwili. Sasa amesema niite nikae ndani yako. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Akae ndani yangu na mimi. Sasa hii ndani yake ni huyu Roho ambaye leo tunampokea. Na ndiyo maana hata ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, fungua pale. Yesu alipokuwa pamoja na wanafunzi wake wakamwambia, sasa hata lini unaturudishia ule ufalme wetu? Yesu alipowatazama aliona hawa bado wanaishi mapenzi ya mwilini, hawataki kuipokea ile nguvu ya kutawala, hawataki kuipokea ile nguvu ya kiroho itakayowaongoza maishani mwao. Wanataka kuishi wakidhani mimi sitamaliza mwendo pamoja nao. Sema amina mahali ulipo. Anzia ule mstari wa 6 mpaka wa 8.
Matendo sura ya kwanza mstari wa 6. Nangu nasema, basi walipokutanika
Ndio. Basi walipokutanika
wakamuuliza wakisema,
wakamuuliza Yesu wakisema, je, Bwana,
Je, Bwana, wakati huu ndipo ulipowarudishia Israeli
wakati huu ndipo utakapowarudishia wana wa Israeli ufalme?
ufalme?
Sasa wao walikuwa wanakazania kitu kinachoitwa utawala. Yaani zamani tulikuwa tunaishi hivi utemi. Yaani hatuishi kwenye ile nguvu ya ndani, tunaishi nguvu ya nje kwa kumiliki vitu, kutawala miji, kutawala maeneo. Mimi nina nyumba 50, kwa hiyo nina watu wengi, kwa hiyo mimi ninafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo hawa wanamwambia Yesu, hata lini utaturudishia wana wa Israeli ufalme wetu? Lakini Yesu akawaambiaje?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati
Sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka.
wala majira Baba aliyeweka katika
Haya, nyinyi mnataka ufalme. Sasa Mungu ndio mpanga ufalme. Yeye ana mamlaka yake mwenyewe.
mamlaka yake mwenyewe.
Ndio
Lakini mtapokea nguvu
anasema ule mstari wa 8, lakini mtaipokea nguvu akisha kuajilia juu yenu.
akisha wajilia juu yenu,
Yaani Yesu anawapa ahadi sasa, baada ya mimi kuondoka kutoka kwenye huu mwili, atawajilia juu yenu, mtapokea nguvu. Yaani hapa anawaonyesha kwamba mtaipokea ile nguvu ya kinini sasa? Nguvu ya kiroho, ambayo hii nguvu ya kiroho ndio itakayowasaidia ninyi kuenenda katika maisha mazuri. Anasemaje?
Akisha kujilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wake katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria pia na hata mwisho wa nini?
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Tunaona Yesu hapa anawaahidia wanafunzi wake kupokea nguvu nyingine. Jiulize, baba yako unaishi naye, anakwambia mwanangu, unanitegemea mimi, lakini acha nikwambie, mimi kesho nitakufa, ila baada ya kufa kuna mtu mwingine anakuja atakaye kusaidia wewe. Utaanza kutathmini atakuwa ni mtu aina gani? Utaanza kutathmini huyu mtu atakuwa ni mtu aina gani? Kweli baba yako nastahili kukurithisha hizi mali, lakini kaa kwanza, kuna nguvu kwanza mwanangu uipokee. Hii nguvu ukiipokea ndio itakusaidia kutawala na kumiliki hii mali yangu. Tunaona madhabahu Za uganga. Kama unajifunza uganga, ukitaka kupokea uganga unaambiwa tulia kwanza, kuna nguvu nyingine tukuongezee. Kwa nini wanakuongezea nguvu kwenye ule uganga? Wanajua kumiliki ile madhabahu sio kitu kidogo, kutawala kitu sio kitu kidogo, kuitwa baba sio kitu kidogo, kuitwa mtawala sio kitu kidogo, kuitwa rais sio kitu kidogo. Kuitwa rais ni unawaongoza watu wengi, lakini pia unawatumikia watu. Kwa hiyo Yesu aliwaambia hauwezi kupata huu utawala kama hautakuwa na nguvu ndani yako, hauwezi kuwa mmiliki kama hautakuwa na utajiri, hauwezi kuwa mmiliki kama hautakuwa na pesa, hauwezi kuwa mmiliki kama hautakuwa umetimia kiafya na akili. Yesu anawaambia kuna nguvu lazima muwe nayo, na hii nguvu inaitwa nguvu ya kiroho. Kuna maisha mengine hayastahili kuyaishi nyinyi, yanahitaji nguvu ya kiroho, na ndio maana tunataka tuanzishe hili jukumu la kuwahudumia watu kiroho. Sema amina mahali ulipo. Tunataka tuanzishe operation ya kuwafanya watu waishi kiroho, waachane na maisha ya kimwili tena. Kama ulikuwa unateseka kwenye mwili, Roho wa Mungu ukimruhusu ashuke ndani yako, maana yake akitua anakuja kusawazisha, anakuja kusambaratisha, anakuja kuweka salama kwenye mwili wako, anakuja kukufanya uwe salama. Sema amina mahali ulipo. Amesema akikaa ndani yako, kila pando asilopanda Baba wa mbinguni, yeye anafanyaje? Analiondoa. Kama kuna magonjwa yalikutesa, akiingia Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuacha salama. Kama kuna vitu vinakusumbua sumbua, akiingia Roho Mtakatifu ndani yako anakuacha ukiwa salama. Kama watu wamekusonga, akiingia Roho Mtakatifu kazi yake anazungusha wigo wa moto, maana Mungu ni moto, Roho Mtakatifu ni moto. Wanafunzi wa Yesu wakaambiwa ya kwamba huyu anabatiza kwa maji, lakini yule ajaye anabatiza kwa Roho na kwa moto. Huyu Roho Mtakatifu ni nguvu za moto. Hakuna kiumbe chochote kinaweza kusogelea moto. Ukimpokea Roho Mtakatifu umegeuka, unakuwa jiwe la moto, umekuwa nguzo ya moto. Maadui wakikutafuta wanauona moto, hawakuoni wewe. Watu wakikuangalia wanaona una nguvu nyingine. Kuna wakati wachawi wakikuangalia hivi wanasema hapana, sio yule, yule ni moto. Tunaona Meshaki, Abednego na Shadraki wanatupwa kwenye tanuri la moto. Yule mfalme alizani wataungua, kumbe wale watu walikuwa na roho ambaye ni moto mwenyewe. Wakati wanachochea na wao wanauchochea moto. Ndani ya moto vidume vinacheza cheza, ndani ya moto vidume vinarukaruka. Moto hauwezi kuunguza moto. Ukiwa na Roho Mtakatifu, kiumbe cha kiroho hakikusumbui. Wachawi wanaotumia nguvu za kiroho hawakusumbui. Unapolala Mungu anakusemesha, mwanangu, kwa kuwa umechagua maisha ya rohoni, tazama hawa watu wa kiroho. Kuna watu wanakutafuna, kuna watu wamejiandaa, kuna watu wamejipanga, wanataka wakuangamize. Hai, yafurahie maisha ya rohoni wewe, yafurahie maisha ya rohoni mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Haleluya! Achana na mambo ya kimwili. Yesu anawaambia wanafunzi wake, achaneni kutaka mambo ya kimwili. Kuna mengine yanakuja ukimtafuta Roho kwanza wa Mungu. Yesu akawaambia, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa, kwa maana angalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni, lakini wanapata chakula. Je, nyinyi mnayemuomba Baba yenu wa mbinguni si zaidi ya kimwomba Baba yenu Roho? Maanake tukimwomba Mungu Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu ambaye ni Mungu mwenyewe, chochote utakachokitaka amesema ukiniomba mimi nitakifanya. Sema amina mahali ulipo. Kama hauna Roho wa Mungu ndani yako, utaomba kwa sababu kuna roho mwingine yupo ndani yako. Utaomba hautapata kwa sababu ipo roho nyingine ndani yako. Kwa hiyo inatakiwa uchunguze hiyo roho iliyokuwa ndani yako ni roho ya nani. Mwambie jirani, wewe una roho ya nani? Mwambie jirani, una roho ya nani? Pengine unateswa na roho za mababu, eh? Sasa kabla sijakuleta, Yesu anawaahidi wanafunzi wake kuipokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye tumemsema hapa ni Mungu. Nenda ukafungua kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 16 hadi wa 17. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 16 hadi wa 17. Yesu anawaahidi wanafunzi wake tena, mtampokea sasa, huyu yeye ataishi ndani yenu. Mimi naondoka, lakini kuna nguvu ambayo ni lazima nyinyi mbatizwe nayo. Aliyefika nisomee.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Ndio.
Neno langu nasema, Nami nitamwomba Baba,
Ndio. Nami nitamuomba Baba yangu, naye atawagaia nyinyi msaidizi wenu, ili akae nanyi hata milele.
naye atawapa nyinyi msaidizi ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni. Mungu haonekani.
wala
Leo mnaniona mimi, lakini huyu anayekuja atakuwa haonekani kwa macho ya damu na nyama, bali yeye atapokelewa na watu wa kiroho. Watamuona watu wenye nguvu za kiroho. Hauwezi kumuita Yesu kama hauna nguvu za kiroho. Hauwezi kumpokea Yesu kama hauna nguvu za kiroho. Kama utakuwa na nguvu za kiroho, kuna kitu kitakusemesha. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, maana huyu ndiye Roho mwenyewe. Pokea Yesu, pokea Yesu, maana huyu ndiye Mungu mwenyewe. Hai, lisikie makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Anasemaje pale? Anasema haumuoni huo ulimwengu wala haumtambui Roho ni nani, bali nyinyi mliyempokea Yesu mnamtambua,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mwamtambua, kwa kuwa anakaa ndani yenu, naye atakuwa wenu.
kwa kuwa yupo ndani yenu, naye atakuwa wenu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Huyu Roho Mtakatifu tunayetakiwa kumpokea, huyu Roho Mtakatifu anayetakiwa kuishi na wewe ni zaidi ya baba aliyekuzaa, ni zaidi ya rafiki uliye naye, ni zaidi ya majirani ulionao, ni zaidi ya waganga unaowategemea. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anasema na wewe kwa njia nyingi. Anaweza kusema na wewe kwa njia ya ndoto, anaweza kusema na wewe kwa njia ya maono, anaweza kusema na wewe hata ukiwa kazini, maana huyu ndiye Roho wa kweli, tofauti na marafiki wengine, tofauti na ndugu wengine, tofauti na wazazi. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Sema amina mahali ulipo. Amesema huyu ulimwengu haukumtambua, ila nyinyi mmepewa nafasi ya kumtambua. Kubali leo kumpokea, mwache, mruhusu aingie ndani, ayatawale maisha yako. Mruhusu Yesu ayatawale maisha yako kwa nguvu zake mwenyewe. Yesu anawaambia huyu Roho mtampokea tu. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa kwanza, uanze pale kusoma. Walipokuwa wametulia wakizani ya kwamba huyo Roho Mtakatifu atakuja kwa njia ya kuonekana, lakini walipotulia ghafla Mungu anasema, neno la Mungu linasema wakaanza kuona tofauti, utofauti. Matendo ya Mitume sura ya pili anza mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote pahali pamoja.
Ndio. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote wamekusanyika pahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi
Ghafla kukaja kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo.
wa upepo wa nguvu, upepo wa nguvu
Upepo wa nguvu, sio upepo tu wa kawaida. Huyu Roho Mtakatifu ana nguvu, mtaipokea nguvu nyingine. Walipokuwa wametulia wakisubiri sasa ile nguvu ambayo itawasaidia, vinasema ghafla kukaja uvumi wa upepo, upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote walipokuwa wamekusanyika.
ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio ghafla kukatokea ndimi zilizogawanyika.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi
Kama ndimi za nini?
za moto uliowakalia.
Za moto. Kumbe tunajua huyu Roho Mtakatifu kumbe ni moto kweli. Kama alikuja kama upepo wenye nguvu, ghafla zikagawanyika kama ndimi za nini? Za moto. Manake watu wakaanza kuona maruweruwe, mara cheche, kumbe kuna maisha mengine wanayapokea, kumbe kuna nguvu nyingine wanazipokea. Hey, ghafla wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ghafla Roho wa Mungu akaingia ndani yao. Na mimi nakuombea leo, Roho wa Mungu akae ndani yako wewe, uone tofauti kwenye maisha yako, uwe na nguvu nyingine, uwe na mamlaka nyingine, uwe na uwezo mwingine, uwe na utawala mwingine. Huo utawala ni wa Mungu peke yake, huo mamlaka ni ya Mungu peke yake, hiyo nguvu ni ya Mungu peke yake. Hata mizimu haitakusogelea, wanaokutesa, wanaokusumbua, kama utaipokea nguvu ya Mungu ambaye ni Roho. Hey, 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 hey. Naona unabadilika kuwa mtu mwingine. Sema amina. Mwambie jirani, sikiliza kazi ya Roho sasa. Kazi za Roho Mtakatifu. Namba moja, tunaona wanafunzi wakampokea Yesu, wakapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye kitabu kile cha Matendo.
Anza kunena kwa lugha mpya. Manake kumbe Mungu kama atakaa ndani yako, hata kuongea kwako kutabadilika. Sura yako itabadilika. Tembea yako itabadilika. Muonekano wako utabadilika. Matamshi yako yatabadilika. Hata maisha yako yatabadilika. Watu watashangaa, mbona tulizoea kumuona hivi, leo anaanza kuzungumza hivi? Mbona tulimuona akiwa ombaomba, leo tunaona ameinuliwa. Kumbe hawajui mwenye fedha na dhahabu walipokudharau, ulipomkubali Yesu akabadilisha maisha yako, na yule Roho wa Mungu ambaye mwenye utawala, mwenye hizo fedha na dhahabu amekuinua, kwa maana yeye hapendi kumuona mtu analia. Sema amina mahali ulipo. Mungu hapendi kukuona unalia. Anasema niite nami nitakuitikia. Utamhitaji kama hujampokea Roho? Utamhitaji kama hujampokea Roho? Kuna wakati matatizo hayakutoki kwa sababu ndani yako huna ile nguvu ya kiroho. Kuna wakati hupendi ibada kwa sababu ndani yako huna ile nguvu ya kiroho. Lakini kama utakuwa na nguvu ya kiroho, wala hautataka ukose muda na nafasi ya kumwabudu Mungu. Amesema Mungu ni roho, na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukija kanisani, njoo kumwabudu Mungu rafiki yangu. Ukija kanisani, njoo muabudu Mungu. Usiangalie mambo mengine, usiangalie vitu vingine. Hayo maisha ni ya mwilini, yeye mwenyewe atashughulika nayo, ana uwezo nayo. Amechukua masikitiko, amekufa msalabani kwa ajili ya umaskini wako, amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, amekufa msalabani wewe upate haki. Unalia nini? Unateseka nini? Pokea tu ile nguvu yake ndani yako. Kubali Yesu mwenyewe aendeshe maisha yako, wala sio wanadamu. Unatishwa na waganga wa nyumbani? Tusome kazi zake. Kazi ya kwanza, Roho Mtakatifu hutusaidia. Yohana ile sura ya 14 mstari wa 26. Roho Mtakatifu hutusaidia katika njia mbalimbali. Yohana sura ya 14 na mstari wa 26.
Sema Yohana sura ya 14 mstari wa 26.
Ndiyo? Ndiyo.
Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa nani?
Kwa jina langu.
Kwa jina langu. Yesu Kristo ukimpokea Roho Mtakatifu anasema huyu msaidizi mkimpokea, ambaye Baba atampeleka kwenu kwa jina langu, anasema na mkilitaja jina langu mahali popote, ghafla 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 vitu vinabadilika. Ghafla unaona mambo yanabadilika. Kama utamtaja Yesu kwenye maisha yako, kwenye dhiki yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye elimu yako, ukimtaja Yesu kwenye changamoto zako, yeye ni Baba wa wote wenye mwili, sikio lake sio zito. Amesema niite mwanangu, nami nitakuitikia wakati wowote. Ukiniomba jambo, niombe tu mwanangu, kwa maana niko ndani yako. Amekuja kwa jina lake mwenyewe. Yule Roho ambaye ni Yesu amempa jina langu. Huyu Roho Mtakatifu amepewa jina. Sema amina mahali ulipo. Na ndio maana nasema ukimpokea Yesu ringa. Usianze kulialia. Yaani kama unaona mambo hayaendi, mwambie wewe unayekaa ndani yangu niliyekupokea, mbona unaniaibisha sasa? Mimi najipa ujasiri alafu unaniaibisha. Yaani kuna wakati Roho wa Mungu atakushauri, sasa una hela, nataka nikuheshimishe. Ehe. Unamwona Pastor JJ ile suti aliyovaa ya shilingi 2000 ile. Lakini mimi nimemheshimisha, inaonekana ya 300,000. Sasa na wewe nataka nikubadilishe kwanza. Sema amina. Huyu Roho ukimwambia mimi sitaki hii aibu, anachokifanya anakuambia usijali mwanangu. Ghafla zile zile nguo ulizokuwa unazivaa tulikuwa tunaziona kama vitambara, lakini ghafla sema amebadilika sasa hivi, yani anang'aa. Kumbe jamaa ametulia na kushepu, kwenye macho ya watu unaonekana tena mtu mzuri. Mbona nguo hii ni ya kila siku? Hapana bwana, hiyo mtu sijawahi kuiona. Na ukiangalia kweli mwaka mzima umeshinda nayo. Sasa na Roho wa Mungu alivyo, anakubadilisha tatembea yako. Kama ulikuwa unatembea hivi, Roho wa Mungu anakupa ujasiri. Unatembea kwa hatua za kuhesabika. Unajua maskini akiwa amechanganyikiwa hatua zake huwezi kuzihesabu hata anapoanza kutembea. Huwezi kuzihesabu. Yaani huwezi. Anapotoka imevurugwa na anapoingia imevurugika. Ila watu wenye pesa waliobarikiwa Hatua yake inahesabika inapoanza kutoka, najua anaanza na mguu wa kulia huyu. Huyu anaanza na mguu wa kulia, unafuata wa kushoto. Huyu haendelee, huyu katulia. Masikini aliyevurugwa, asiyemjua Mungu aliye ndani yake, halafu achanganyikiwe na maisha. Utajiuliza yule anaenda mbele au anarudi nyuma, mbona simuelewi? Yaani utakaa sana mwonge. Kuna wakati watu wakikuangalia sana, usijiulize labda nimevaa vibaya. Wanajiuliza unaenda huku ama unaenda huku. Yaani ukiona tu mbona yule vipi? Usema watu mbona wananishangaa au nimependeza sana. Unaanza kujichunguza hivi. Hapana, huo mwendo wako wanashindwa kuelewa. Miguu imegeukia hivi huku unaenda hivi. Hawaelewi, kumbe umechanganyikiwa kwa sababu ya maisha. Au mjui huyu Roho anayegawa karama, anayegawa vipawa, anayegawa uwezo, anayegawa utajiri. Kama ungalimjua wala usingekuwa na mashaka. Amesema heri mtu yule asiye na mashaka na mimi. Kama hautakuwa na mashaka na Yesu, pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Pigia tena Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Nami nakutabiria kwa jina lake mwenyewe ambaye ni Yesu, pokea badiliko kuanzia sasa, pokea heshima kuanzia sasa, pokea mwonekano mpya kuanzia sasa, pokea heshima, kwa maana yeye ndio msaidizi wako, kwa maana yeye ndio kimbilio lako, wala hakuna mwingine. Kuna wakati ulipita kwenye ajali, ghafla wewe ulipona, haujui nani aliyekushika mkono. Ni yule yule uliyemkataa, ni yule yule unayemkataa, ni yule yule unayemuita Yesu. Amekushika mkono, amekwambia mwanangu, usiogope, niko na wewe, nimekuja nikuokoe. Shangilia Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Pokea badiliko kwa jina la Yesu. Kazi ya kwanza kwa Roho Mtakatifu ni kuwa msaidizi, anatusaidia katika mambo yote. Achana kuangalia watu, nisaidie. Mwanza yeye kwanza, mwambie sasa, kabla sijawafikia watu nataka nione ukuu wako, nisaidie wewe. Tulia kwenye uwepo, amesema kaa hapo, kuna nguvu nyingine nitakupa. Kama ulikuwa huna tumaini, ghafla tumaini linafanyaje? Kuna wakati hata maumivu ya kichwa yanapona tu kwa jina la Yesu. Kichwa kinauma, sema we shindwa katika jina la Yesu. Na hichi kichwa hakijaumbwa kuumwa, kimeumbwa kifikirie mambo. Sasa kwa nini wewe unauma? Sema amina mahali ulipo. Kazi ya pili ni kutufunulia mambo ya rohoni. Ezekieli 37 kuanzia ile mstari wa kwanza utasoma pale baadaye, lakini nitakufanulia. Ezekieli, Roho wa Bwana anamshukia katika maono, anamuonesha mifupa iliyokauka. Kuna wakati Roho wa Mungu anakufunulia mambo ya kale, anakufunulia nyumba ya zamani yamkini ya familia, anakufunulia maisha ya zamani, anakufunulia ukiwa unasoma. Kuna wakati unaota ndoto, ulikuwa unajiona upo shule, unajiona uko kwenye umri ule ule uliouacha kule shule. Hapo ukiamka, mbona mimi nina ndevu? Kwa nini nimejiota nikiwa sina ndevu? Roho wa Mungu amekufunulia mifupa uliyoiacha mwanzo. Yeye hutusaidia kutufunulia. Wengi wanaota ndoto hapa wanasoma shule. Unamwona rafiki yako wa zamani sana, mna umri ule ule, japokuwa anaitwa bibi au babu, tena unajiota uko shule ya msingi. Sasa hiyo hali ikatae kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu anakufunulia mifupa iliyokauka. Anakuambia mifupa hii una uwezo wa kuitabiria ikawa hai. Sema amina mahali ulipo. Roho wa Mungu hutusaidia sisi kutufunulia mambo ya rohoni. Kazi yake ya tatu, hutuongoza. Yaani kuna wakati Roho Mtakatifu anakuongoza mahali pa kwenda. Usijiulize itakuwaje, usijiulize nitafanya nini. Yeye yupo, ukimpokea anakuongoza. Fungua kile kitabu cha Luka sura ya 12 anzia mstari wa 11 hadi wa 12. Yeye Roho Mtakatifu hutuongoza. Anawaambia wanafunzi wake. Hebu soma pale, nikupe faida hii. Luka 12 mstari wa 11 hadi wa 12. Nisaidie pale.
Neno la Mungu inasema,
Ndio.
na watakapowapeleka ninyi mbele ya sinagogi
Na watakapowapeleka nyinyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, Msifadhaike, kwa kuwa maneno yenu
na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike, kwa kuwa maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu
jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yanayowapasa kuyaongea ama kuyajibu.
atawafundisha saa ile yanayowapasa kusema.
Roho wa Mungu hutusaidia sisi kutuongoza kwamba tukifika mahali wala usijiulize nitaanzaje. Sema amina mahali ulipo. Yaani kama unajadili nataka nifungue biashara, usianze kumfikiria mtu wa kunisaidia. Huyu Roho yeye atakwambia usijali, kuna mtu nitamleta kwako. Yaani kuna wengine hapa amepokea baraka, hapa anajiuliza baraka zimekujaje? Mbona niliposema tu tap ghafla nimefanyiwa. Yaani kuna wakati unajiuliza nilijaribu tu kama kumtania mtu na shida, alafu akakusaidia bila kinyongo. Jiulize, sio wewe, Roho wa Mungu amemtekenya kile kiubongo chako, amekwambia yupo mtu fulani hapa, mguse. Ukigusa tu hamna shida, hamna shida, hamna shida. Sasa unatakiwa umheshimu huyu Roho aliye ndani yako. Na wale ambao hawajui nguvu za huyu Roho Mtakatifu, anza leo kuijua nguvu ya Roho Mtakatifu. Anza leo kupenda kufanya ibada, kwa maana amesema mniabudu katika roho na kweli. Anza kupenda, yaani usianze kufikiria maisha yako. Amesema msiyasumbukie mambo yenu, sumbukieni kwanza mambo yangu na mimi nitasumbukia. Yaani ukianza kupeleka mambo yako mbele, halafu ndio uanze kusema Mungu sasa nakurudia. Nakurudia sasa kwa kuwa nishafanikiwa. Sasa hapo Bwana naanza kukutumikia. Mwambie Mungu nifanikishe nikiwa na wewe. Sema amina mahali ulipo. Njia ya nne hutupigania, Waefeso 6 amesema kushindana kwetu sisi si katika damu na nyama. Waefeso 6 mstari ule wa 12. Huyu Roho anatuamuru sisi tuingie katika ulimwengu wa kiroho. Inaitwa nguvu ya kiroho. Sema amina mahali ulipo. Waefeso 6 mstari ule wa 12.
Neno Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu
Ndio. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hii miili tunayovimba nayo,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme
bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, ambao hao nao wana zile nguvu ambazo sisi hatuzioni.
na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya
Mapepo wabaya jamani, katika ulimwengu wa nini?
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa nini? Na ndio maana nataka sana uijue nguvu ya Roho Mtakatifu, uyaishi maisha rohoni. Tafuta nguvu ya kiroho. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo mazito. Hizo ndoto unazoota unapigana, usijue kwamba mimi ni mshindi. Hapana, upo kwenye vita ya kiroho. Ukiota ndoto upo kwenye makorongo, usijue kwamba labda ni mahangaiko. Hapana, upo unapitishwa kiroho. Kuna wakati uliota ndoto umekufa, unajizika mwenyewe, lakini ulipoamka kuna baadhi ya mambo yamekufa. Na unashangaa mimi ndo nimeaua mwenyewe. Kumbe kilichosema ni katika ulimwengu wa roho. Ilianza kutembea hiyo taarifa. Ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Faida hii ni kuambia kwamba kuna maisha mengine ya kiroho, lakini sio roho ya Mungu. Sema amina. Sio roho ya Mungu. Leo hapa tutaomba kama kuna mgeni ambaye ameingia kwenye maisha yako, ambaye huyu yeye hahusiki kabisa, hahusiki kwenye mwili wako, hahusiki kukaa ndani yako. Pengine ni mgeni wa umaskini kama hahusiki. Pengine ni mgeni wa magonjwa kama hahusiki, hiyo ni nguvu ya kiroho nayo. Pengine ni mgeni amekaa kwa ajili ya kukusalilisha, kwa ajili ya kukukandamiza, kwa ajili ya kukufanya ukose baraka, kwa ajili ya kukataliwa, kwa ajili ya kukufanya upoteze majira, kwa ajili ya kukuchanganya. Huyo mgeni leo anashughulikiwa hapa, lazima atoke aingie mtu mpya ambaye ni Yesu mwenyewe. Sasa ipo nguvu. Utafungua kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari ule, sura ya 16 mstari wa 13. Tukamaliza pale, tukaingia kwenye maombi. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16 mstari wa 13. Njoo chukua Biblia hapa usome. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16 mstari wa 13. Tunamaliza hapo. Hizi nguvu ndio nguvu ambazo zinawatesa watu, na wewe ambaye uko hapa leo tutashughulika na huyo mgeni. Maisha magumu sawa, Sio ya kwako. Kuna huyu aliyekaa ndani yako anayesababisha maisha. Una magonjwa hayaponi, sio wewe. Kuna huyu aliyekaa ndani yako ameshikilia uhai wako, ameshikilia afya yako. Nisomee pale aliyefika.
Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13.
Ndio, ndio.
Neno la Mungu linasema, nikaona roho tatu
Kisha nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
za uchafu zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka
zikatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani
Ndizo roho za mashetani. Sikiliza roho hizi,
zifanyazo ishara
zinafanya ishara.
zitakazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Haleluya. Yaani ishara hizi, na nikasema nguvu za kiroho, mchungaji na mganga huduma yao ni moja. Yaani na wao wanafanya ishara kama anayofanya mchungaji. Pokea uzima, mara umefunguliwa. Ukienda kwa mganga naye anakupiga chini, wewe nimepona kwa mganga. Yaani nilienda na uvimbe, ghafla akanichanja machale, na uvimbe umetoka. Nimeenda kuombewa kwa mchungaji, akaniwekea mkono, uvimbe umetoka. Ishara ni zile zile. Huyu joka ambaye ni ibilisi na shetani ana uwezo na yeye wa kutoa roho zake, kuwaambukiza wanadamu, kuwaambukiza watu, kuwaambukiza kila mtu. Hata ukiangalia Yesu alipokuwa anapita Galilaya, akiwa anapita Nazareti, tunaona kwamba akakutana na Mgerasi. Yule Mgerasi alibadilishwa na zile roho za mapepo. Alikuwa shikiki. Kuna wakati watu hawakusogelei, sio kwamba wewe ni mbaya, sio kwamba unanuka, sio kwamba sijui uko vipi. Hapana, kuna roho zimeingia ndani yako, kazi yake ni kukufarakanisha na watu. Leo tunakwenda kuchomoa, leo tunakwenda kuzitoa, leo tunakwenda kuzihamisha. Yesu akaamuru zile roho ziwaingie nguruwe wakatupe baharini. Na leo tunaamuru hapa kile kilicho ndani yako kiende baharini moja kwa moja, kwenye ziwa lile linalowaka moto. Sema amina mahali ulipo, sema amina mahali ulipo, shangilie Bwana mahali ulipo. Ningekuwa mimi ningeongeza viwango vya makofi na vigelegele. Sema amina. Wewe haujui. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ipo hasira ya Mungu inawaka. Amesema watu wangu ndani yao zipo roho nyingine zinazosema, zipo roho nyingine zilizotawala, zipo roho nyingine zilizokaa ndani yao. Kuna wakati unaona magonjwa hayaponi, kuna wakati umeanza kuona dalili za magonjwa na wala hukuwahi kuugua ugonjwa. Hey, huyo ni mgeni anatawala, huyo ni mgeni amekukalia. Hata ukiona maisha hayaendi mwanangu, kwenye nyumba yako, huyo ni mgeni ametawala. Leo tunataka atoke huyo mgeni. Mahali ulipo, mahali ulipo, nataka watu wote walio nyuma wasogee mbele kidogo. Hii operation sio ya mtu mmoja. Kila mtu ana mgeni wake. Kila mtu ana mgeni wake. Kila mtu ana mgeni wake. Tuna dakika kama 5 za kumuondoa mgeni aliyekuwa ndani yako. Gonjwa unalolipata, gonjwa ulilonalo, sio wewe. Huyo ni mgeni tu amekuja. Yesu anawapa mamlaka wanafunzi wake, anawaambia mkawaponye watu, mpaka homa inatajwa. Sasa ina sikio, ni kitu ambacho kinaishi. Wewe ni nani usipokee mtoto? Na wakati kwa neno tu mtoto anakuja, kwa neno tu. Mahali ulipo, nataka unyoshe mikono yako juu. Napokuamuru uombe, maana yake unaomba kwa kumfukuza huyo mgeni aliye ndani yako, kisha unaruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yako. Yes. Funika macho yako, vita hii ni ya kiroho. Nataka utazame maisha ulionayo. Nataka uangalie, tazama maisha yako ya rohoni. Je, ni kweli aliye ndani yako ni Yesu? Je, ni kweli aliye ndani yako ni Roho wa Mungu? Mimi natoa mamlaka nyingine. Nalitaja jina la Yesu, jina linalokuwa na uwezo wa kuingia ndani ya mtu na kung'oa kila pando lisilopandwa na Baba. Hilo gonjwa ulilonalo, huyo mgeni aliyekuwa ndani yako, Wageni walio ndani. Itaje jina la Yesu mahali ulipo. Itaje jina la Yesu mahali ulipo. Mgeni anasambaratika sasa. Mgeni anakuachia sasa. Yule mgeni anakuachia sasa. Yule mgeni aliyekuvamia, anayezuia uzao wako, anayezuia uzao wako, anayezuia uzao wako, anayezuia uzao wako, anayezuia usipate mtoto, anayezuia, yule mgeni sasa amekamatwa. Yule mgeni sasa amekamatwa. Anza kuomba mgeni atoke. Anza kumwondoa mgeni ndani yako. Anza kumwondoa mgeni ndani yako. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Omba yule mgeni aondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule mgeni yamkini ni magonjwa, yamkini ni uvimbe, yamkini ni maumivu ya kichwa. Omba mahali ulipo, yule mgeni apate kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mgeni anaondoka, mgeni anaondoka, mgeni anaondoka, mgeni anaondoka, mgeni anaondoka, mgeni anaondoka. Sambaratisha huyo mgeni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa kabisa, ondoa kabisa kwa jina la Yesu. Yule mgeni wa magonjwa, yule mgeni wa kukataliwa, yule mgeni wa upofu wa macho, kwa jina la Yesu. Leo ninakamata, leo ninakamata. Mahali ulipoomba tayari mgeni amekamatwa, tayari mgeni amekamatwa. Tunakamata wageni waliotawala maisha yako, tunakamata wageni walioingia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Leo hautaitwa tena yule masikini tuliyekuona, yule mgeni wa masikini aliyeingia, mgeni wa magonjwa aliyeingia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, anza kusambaratisha, anza kumtoa yule mgeni, toa yule mgeni, toa yule mgeni, toa yule mgeni, toa yule mgeni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Walio nje waingie ndani. Omba mwenyewe kwa bidii hapo ulipo, omba mwenyewe kwa bidii hapo ulipo. Unayajua maisha yako, pengine unasumbuliwa na jambo, pengine kuna mambo hayaendi sawa. Wale wageni walioingia ndani yako, wale wageni walioingia ndani yako, wanaovuruga maisha yako, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba mahali ulipo. Fukuza yule mgeni ndani yako, fukuza yule mgeni ndani yako. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, fukuza yule mgeni. Hey, unapoomba mahali ulipo, wale wageni walioshika maisha yako, pengine unatamani kupata mke, pengine unatamani kupata mume, pengine unatamani kupata mtoto. Ondoa yule mgeni aliyezuia baraka zako, aliyezuia baraka zako. Kuna malaika wengine wa shetani wamekuja kufunga maisha yako, wamekuja kufunga maisha yako. Fukuza yule mgeni, fukuza yule mgeni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo. Kuna hali unaishi wewe, wala sio ya kwako. Yule mgeni apate kutoka kwa jina la Yesu. Mgeni wa kuzimu, mgeni wa kuzimu, mgeni wa kuzimu. Omba mahali ulipo, usinyamaze. Ni vita ya kiroho, ni vita ya kiroho. Tunaileta vita, tunaileta vita, tunaileta nguvu ya Mungu, tunaileta nguvu ya Mungu. Hey, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka. Sambaratisha wageni, sambaratisha wageni, sambaratisha wageni kwa jina la Yesu. Chomoa, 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 chomoa. Kuna mahali unapata maumivu, gusa yale maumivu, gusa yale maumivu, gusa yale maumivu. Wakati huu ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji. Roho anataka kuondoa maumivu, Roho Mungu anataka kuondoa maumivu, Roho Mungu anataka kubariki. Gusa yale maumivu, yanasambaratika, yanasambaratika, yanasambaratika kwa damu ya Yesu. Hapana nakataa, unaomba taratibu. Hapana nakataa, unaomba taratibu. Omba kwa bidii mahali ulipo, omba kwa bidii mahali ulipo, omba kwa bidii mahali ulipo. Ile roho inayokukamata, wageni walio tumboni, wageni walio kwenye magonjwa, wageni waliokaa mwilini, fukuza sasa hivi kwenye macho yako, kwenye macho yako, kwenye kichwa, huo upofu, maumivu ya kichwa, kwa damu ya Yesu kimbiza huyo mgeni, fukuza, fukuza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo lako upate mtoto na huo uvimbe kwa damu ya Yesu, huyo mgeni kwa jina la Yesu. Wengine wachawi, wengine waganga, fukuza mwanangu, fukuza mwanangu, chomoa, chomoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mgeni aliyekaa ndani yako, kila mgeni aliyekaa ndani yako, aliyefunga mikono, aliyefunga miguu, aliyefunga kinywa, aliyefunga mawazo, kwa damu ya Yesu ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe kimbiza yule mgeni, kimbiza mgeni, kimbiza mgeni, chomoa kabisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunakamata, tunakamata falme zote za magonjwa zilizotawala kwenye miili yetu, zilizotawala kwenye afya zetu, zilizotawala kwenye akili zetu, zilizotawala kwenye familia. Haijalishi unamwombea kaka yako, yule mgeni aliye ndani yake, wale wageni walio ndani yake, haijalishi wapo mikoani, safirisha moto, safirisha moto, safirisha moto, safirisha moto kwa watoto wako, safirisha moto mgeni wa chumba, safirisha moto mgeni wa nyumba, safirisha moto katika kuzimu, safirisha moto mamlaka zote za yule adui zinazokuvamia kwenye maisha yako, peleka moto wewe kwa Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali unapoumwa pashike, shika mahali unapoumwa, shika mahali unapoumwa kwa damu ya Yesu. Haijalishi umekaa miaka mingapi, leo ninasambaratisha moto, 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 moto unaanza kuwaka mahali unapoumwa, moto unaanza kuwaka mahali unapoumwa, moto unaanza kuwaka, watu wanauona, watu wanashuka, watu wanashuka, watu wanashuka, watu wanashuka, watu wanashuka. Yeah! Haijalishi umelazwa, kamata mahali unapoumwa, kamata mahali unapoumwa. Naona damu ya Yesu inasambaratisha kwa damu ya Yesu. Damu inaingia, damu inaingia, damu inaingia, damu inaingia, damu inaingia, damu inaingia, damu inaingia. Wewe unaomba taratibu, umekamata kwa masiara, shika kwa nguvu wewe. Kichwa tayari kimevamiwa, kichwa tayari kimevamiwa, kichwa tayari kimevamiwa, shingo imevamiwa, shingo imevamiwa. Haya, uvamizi kwenye kichwa chako, uvamizi kwenye mdomo wako, uvamizi kwenye kinywa chako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka maumivu, chomoka maumivu, kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa, huo uvimbe ninauchomoa kwa damu ya Yesu. Hey, yeah, yeah, yeah. Chomoka, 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 chomoka. Watu wanawaka wewe kwa nguvu, kwa nguvu, watu wanawaka wewe, watu wanawaka wewe kwa damu ya Yesu. Nisaidie watoto walio mbele wanacheza kwa jina la Yesu. Moto uwake, moto uwake. Wewe gusa mahali unapoumwa, gusa mahali unapoumwa. Naona cheche zinatokea, mbingu zinagawanyika kwa moto ulao, kwa jina la Yesu, kwa moto ulao, kwa moto ulao pale shingoni na ule uvimbe kukaukiwa kwa damu ya Yesu. Leo yule mpangaji anachomoka, yule mpangaji anachomoka. Hekalu linavamiwa, hekalu linavamiwa, hekalu linavamiwa. Maumivu ya macho, maumivu ya kichwa, kwa damu ya Yesu. Tayari, tayari, radi napiga, radi napiga, radi napiga, radi napiga, radi napiga, radi napiga. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wasitoke nje, watoto wasitoke nje. Naona kuna mishale inaanza kutumwa sasa, kuna mishale inaanza kutumwa sasa, inaingia ndani yako kwa damu ya Yesu. Hey, moto moto, hey, moto moto, hey, moto moto. Mgonjwa anainuka, mgonjwa anafunguliwa kwa moto ulao. Masikini anapona, masikini anapona. Habari njema, habari njema kwa damu ya Yesu. Vuruga moto, vuruga moto, changanya moto wewe, changanya moto wewe, changanya moto wewe, changanya moto wewe. Leo sikubali, sambaratisha. Tayari wamekamatwa, wamekamatwa. Radi napiga, radi napiga, inapiga, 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 inapigwa, ta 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 ta, radi napigwa. Naona maumivu ya kichwa yameanza kuongezeka. Pigwa radi, pigwa radi, pigwa radi, pigwa radi. Kamata, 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 kamata. Walio sirini, walio sirini, walio sirini, walio sirini wanachomolewa. Ile nguvu, ile nguvu, kata wewe, kata wewe, kata wewe kwa damu ya Yesu. Usikubali, usikubali, usikubali. Chimba kwenye uchumi, chimba kwenye uchumi, chimba kwenye uchumi, chimba kwenye uchumi, chimba kwenye uchumi. Majini yao, majini yao, majini yao. Chimba kwenye biashara, majini yao. Chuma ulete kwa damu ya Yesu kwenye nyumba yako, kwenye mlango wako. Hey, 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 hey. Tayari, tayari, watu wametua, watu wametua, watu wametua, watu wametua, watu wametua. Usikubali kwenye uvimbe huo, uvimbe nasambaratisha kwa jina la Yesu. Hiyo hali mbaya ninaiondosha kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, nguvu ya uamsho. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Sema leo kuna jambo naona, kuna mtu amepigwa mshale wa moto, amepigwa mshale wa moto. Hebu sema tena leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yule mgeni, yule mgeni aliyeingia ndani yangu, anayeharibu maisha yangu, sema leo, sema leo, kwa damu ya Yesu, sema achia, achia kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinatendeka. Kuna mtu hapa anakwenda kuongea, alikuwa hawezi kuongea, anakwenda kuongea. Kuna mtu alikuwa hawezi kuongea, sasa hivi ataanza kuongea. Kuna mtu alikuwa hawezi kutembea, atatembea. Kuna mtu alikuwa asikii, atasikia. Maana ile nguvu inakuja kutia nguvu nyingine, inakuja kukuongeza mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kuna mtoto haongei, kuna mtoto haongei. Kamata kinywa chake hapo ulipo, shika kinywa chake. Kuna mtoto haongei, kuna mtoto Hasikii, shika masikio yake. Kuna mtoto hatembei, kamata kwenye kiuno chake na miguu yake. Kuna mtoto hapo naona haongei, lakini tayari sasa hivi Roho wa Mungu ameshaingiza maneno. Roho wa Mungu ameshaingiza maneno. Sikio la rohoni limefunguliwa, kinywa cha rohoni kimefunguliwa kwa damu ya Yesu. Hatua ya rohoni imefunguliwa kwa jina la Yesu. Moto unaosambaratisha, unaosambaratisha, unaoondoa ububu, unaoondoa kiziwi kwa damu ya Yesu. Haya, wewe kiwete tembea, wewe kiziwi sikia, wewe bubu ongea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo pokea uzima kwa damu ya Yesu. Yesu ni mtenda miujiza. Nyosha mikono yako juu. Yesu ni mtenda miujiza. Nitaomba mtoto yule nimwombee hapa, yule pale nimwombee. Nataka huu mwezi usiishe aanze kuongea. Anaongea na anasikia kwa jina la Yesu. Tena sasa hivi ongea naye ukiwa unaongea naye huku akiwa anaongea na anasikia kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kinywa chako ninaondoa utandabui, ninaondoa utandabui kwa jina la Yesu. Utaongea kuanzia sasa, masikioni mwako sikia kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Mahali ulipo nyosha mikono yako, sema ee Bwana Yesu. Sema naomba unitie nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu itendayo miujiza, inayoniongoza niweze kufanya kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Wewe ambaye mwenye tatizo, mwenye ugonjwa, njoo hapa mbele tufanye huduma, njoo hapa mbele tufanye huduma ya maombi. Unaona mambo yako hayaeleweki, hata ukilala usiku ndoto zako sio nzuri. Njoo hapa nikuombee, tumuingize Roho Mtakatifu ndani yako. Maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya shingo, maumivu ya kila mahali, uti wa mgongo, kiuno, miguu kuwaka moto. Usianze kuwasikiliza waganga. Kuna nguvu nyingine inakuja kuja kuondoa hayo matatizo yako. Mimi sitakutaja kwa jina lako, lakini Bwana amenionyesha. Bwana amenionyesha. Hichi nilichokisema kuna mtu anakiishi. Amini tu kwamba unapotoka hapa hilo tatizo limekoma kwa jina la Yesu. Nimesema mwenye maumivu hata ukiwa na uvimbe, kuwaka moto miguu, uti wa mgongo, tumbo, maumivu ya kichwa, shingo, unaona mambo yako hayaendi, nyosha mikono yako juu. Taomba sasa mama mchungaji pamoja na wazee uguse kila mtu kwa imani. Kuna jambo linakwenda kutokea, naona ushuhuda wenye nguvu. Wewe ambaye unasema miguu inawakaga moto, shika tu miguu yako hivi. Wewe unasema shingo yangu huwa nina maumivu, shika tu shingo yako. Kuna neno nalitoa la unabii. Wewe unasema mimi kuna mahali nasikiaga dalili za maumivu, kamata kwenye ile sehemu, kamata kwenye ile sehemu, shika tu mahali. Sasa hivi naomba pale mshike kwenye vichwa vyao mwakamate muombe. Kuna watu wanataka mtabirie kwa jina la Yesu. Funika tu macho yako, kuna jambo linatendeka. Haya, kwa jina la Yesu. Na wewe ulioko nyuma, simama, kwa sababu ugonjwa ni kama pepo, linaweza likaja kwako. Anatoa ushuhuda, wewe unalia. Simama tu kwa miguu yako. Na wewe unasema mimi macho yangu hayaoni vizuri, njoo pia, kuna muujiza unakwenda kutokea. Na kuamuru wewe ugonjwa, na kuamuru wewe uvimbe, na kuamuru wewe kuwaka kwa miguu, na kuamuru sasa hivi maumivu ya shingo, kifua, na kuamuru sasa hivi maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu, maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo kwa jina la Yesu, tumbo lililokamatwa, tumbo lililokamatwa, tumbo lililokamatwa, maumivu ya tumbo, uvimbe, kasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka, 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 mwachie huyo, haufai kukaa kwake. Kwa jina la Yesu natangaza uzima ndani yake, natangaza uzima ndani yake. Damu ya Yesu inaingia, damu ya Yesu inaingia. Maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, kichwani, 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 wale wa Shangazi, mjomba, uliyekaa kwenye miguu, kwenye kichwa, uliyekaa wewe, babu, na kukamata kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie. Uvimbe unatoka, uvimbe unatoka, uvimbe unatoka. Amekanyaga moto, amekanyaga moto, amekanyaga moto, amekanyaga moto, amekanyaga moto, amekanyaga moto, amekanyaga moto. Kichwani, kichwani, lile taji, lile taji, kwenye shingo, kwenye shingo, lile taji kwa jina la Yesu. Moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Uti wa mgongo tayari, tayari, tayari. Wamekamatwa, wamekamatwa, naona wamekamatwa kwa jina la Yesu. Haya, chomoka, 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 chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi, moto wake. Lipo jina lenye nguvu, lipo jina limeingia ndani, lipo jina la Yesu, lipo jina la Yesu, lipo jina la Yesu, lipo jina la Yesu. Uti wa mgongo unaachia, maumivu ya shingo yanaachia, maumivu ya tumbo yanaachia, kichwa kinaachia, tayari kwenye paji la uso. Waliopigwa mihuri, waliopigwa mihuri, waliopigwa mihuri kwenye vifua vyao, waliopigwa mihuri ya uganga, mihuri ya uchawi, popote ulipo, popote ulipo, kwenye matumbo yao, waliolishwa vyakula wakati wa ndoto, kuzuiliwa uzao, kuzuiliwa uzao, kuzuiliwa siku zao, kwa jina la Yesu. Moto! Moto mkali unawaka, moto mkali unawaka. Leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto huu mguu unaachia sasa hivi. Ule moto unaouona unawaka, mashambulizi yako, mashambulizi yako. Kitovu kinaachiliwa, kitovu kinaachiliwa. Walichukua kitovu chako, nywele zako walizichanja kwa jina la Yesu. Naleta nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Yesu wangu apate kukubariki, Yesu wangu apate kukufungua. Na leo hii hilo tatizo hautalisikia tena, hilo tatizo hautaliona tena tangu sasa. Nimelikausha kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimeliondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, nitie nguvu mpya ndani yangu inayotawala magonjwa yapate kusambaratika katika jina la Yesu. Naomba nikiamini, naomba nipokee Roho Mtakatifu. Sema Roho wa Mungu njoo, Roho wa Mungu njoo, Roho wa Mungu njoo, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu. Peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza. Niongoze wewe, uniamuru wewe, kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini, amen. Yesu wangu akufungue, uende na amani. Hilo tatizo hautaliona tena tangu leo. Mahali ulipo, nyosha mkono wako nikailisha ibada hii. Maombi yale ya usiku tutatangaza yataanza. Na utakaposikia ujumbe huu, alika na wengine. Turudishe uhai wa maisha yako yaliyopotea. Turudishe uhai wa maisha yako yaliyoibiwa. Wewe unayefuatilia kwenye mtandao, Yesu wangu akukumbuke, Yesu wangu akuponye. Nyosha mikono yako tunapokwenda kuahirisha ibada. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako na huduma yako uliyoifanya hapa. Najua tangu sasa tumeuona wema wako na ukuu wako. Watu wamefunguliwa, hawataona tena kulia, hawataona tena maumivu, bali utatawala wewe kwenye maisha yao. Tazama Bwana, tunapoahirisha ibada hii, hatuahirishi nguvu zako, bali Bwana tunaenenda na wewe hata milele. Katika jina la Yesu. Utukumbuke Bwana tunapotembea, utukumbuke Bwana tunapokwenda. Na hata sasa ninawaacha mikononi mwako viongozi wa kanisa, namweka mikononi mwako mchungaji, namweka mikononi mwako mama mchungaji, naweka mikononi mwako idara ya watoto, naweka mikononi mwako waimbaji mbalimbali, naweka mikononi mwako Bwana praise and worship, naweka mikononi mwako watu wa huduma za Niko Gospel TV. Bwana ukawaongoze, Bwana ukawaamuru wewe, Roho wa Mungu ukawaongoze katika jina la Yesu. Naomba nikiamini Mungu, tunapotoka hapa na kuelekea kwenye lile kongamano la kupokea nguvu zako Bwana, utuguse, utushike, usituache. Tunaomba Roho Mtakatifu utuongoze, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Basi kwa kuwa tunaelekea mahali ambako tunahitajika kule saa 9:30 ibada inakuwa imeanza, basi unaweza kwenda ukajiandalia chakula, malazi yako vizuri na